Safari moja watu walikwenda kwenye vita, wakarudi na zawadi, watumwa, mali. Sayyidina Ali bin Abi Talib, sikiliza kwa makini, hii itakupa faida, utapata faida sana. Sikiliza kwa makini. Sayyidina Ali akamwambia Sayyidatina Fatima, kwa nini uende kumwambia babako akakupa na wewe mfanyakazi mmoja miskini, mikono imechoka kwa kupaza. Jana sasa hawajui kama kupaza. Zamani unga ulikuwa ukitiwa kwenye majiwe. Sheikh Abdallah, barawa iko natiwa kwenye majiwe, ule unga unasagwa baina ya majiwe mawili. Mambo ya kuwasha makuni, mambo ya kufanya hili. Nenda kumwambia babako naye akupe mtumishi. Sayyidatuna Fatima kweli akatoka kwenda kumtafuta babake, lakini asimpate. Mtume alipokuja sallallahu alaihi wa sallam kwa Nana Aisha akaambiwa leo Fatima amekuja kuulizia. Mtume akatoka kwenda kwa Sayyidatuna Fatima, akawakuta wako kitandani na Sayyidina Ali wakati wa usiku. Akamwambia, mmesikia umekuja? Akamwambia, nilikuwa nataka kadhaa na kadhaa na usaidie na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, si wapi kitu ni bora kushinda kukupa mfanyikazi wa nyumbani? Mimi nataka mfanyikazi, kitu gani bora? Sikiliza. Fatima ajua ni mfanyikazi. Mtume wampa kitu, ukikitazama wewe hakifanani na ufanyakazi, lakini Mtume aliyomwambia haya ana maana yake. Alimwambia, mkiwa mwataka kulala basi leteni subhanallah mara 30 na ngapi? Na tatu. Kisha alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34. Zimekuwa ngapi hizo? Asema hizi ni bora kushinda kupewa mtumishi. Maneno ndo mtumishi? Siri ni kwamba ukiyanena maneno haya wakati wa kulala huinuka na wewe uko strong, una nguvu. Amini kisha jaribu, yaani jaribu kwa kuamini, wallahi utaona tofauti. Ukijiona leo ukiinuka asubuhi zivuzivu, unajua zivuzivu, yaani kibarao sema lezi, ndio ukijiona umeinuka uko lezi lezi, basi wewe leta hii subhanallah mara ngapi? 33 kabla ya kulala. Alhamdulillah 33, Allahu akbar 30 na ngapi? Utaona utakapokuinuka. Lakini amini kwamba Mtume hangeitoa hii haya maneno ila ni kweli, lakini wewe ngoja na mimi jaribu. Mungu hajaribiwi. Mjaribu daktari, lakini usimjaribu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.